Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya adhabu ya kifo duniani yaliyofanyika Tumbatu Uvivini, katibu huyo amesema adhabu hiyo imekuwa ikiathiri jamii kisaikolojia.
Na kwa mujibu wa katiba yetu ya Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano inatoa haki ya mtu wa kuishi. Sasa tunachokifanya sasa hivi ni tuko katika kutetea wananchi wetu, na hata kama mtu ameua, lakini na yeye lazima aishi, na kaua kwa sababu gani? Mambo haya yana mjadala mkubwa sana. Ukiyachukua katika jamii, ukisema mtu kaua na wewe asiuliwe, inahitaji ufafanuzi wa hali ya juu. Kinachofanyika hapa, mliokuja hapa, mnataka mtupe wewe uelewa kwa nini auwe na kwa nini asiuliwe.
Naye afisa mipango kituo cha huduma za sheria Zanzibar Bwana Thabit Abdallah Juma amesema lengo la maadhimisho hayo kwa hapa Zanzibar ni kuishawishi serikali kuondosha adhabu ya kifo, kwani sheria hiyo inakwenda kinyume na mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu.
Ifikapo tarehe 10 Oktoba ya kila mwaka inakuwa dunia inaadhimisha siku hii, na lengo kubwa sasa ni kutaka kuondosha au kuzishajihisha serikali katika nchi tofauti kuondosha hii adhabu ya kifo, kwa sababu tu inaenda kinyume sasa tunaona na mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu, lakini vile vile inaenda kinyume na sheria za nchi yetu. Kwa mfano, sheria mama ya nchi ni katiba. Kwa kupitia katiba ya Zanzibar mwaka 1984 kifungu cha 13 kimetoa sasa haki hii ya kuishi, kwamba kila mtu ana haki ya kuishi. Hivyo basi kuwepo kwa adhabu ya kifo, ijapokuwa kwanza utekelezaji wake ni mgumu, lakini vile vile kama itatokea utekelezaji basi ni kwenda kinyume na katiba ya Zanzibar.
Aidha, wananchi wa Tumbatu wameshukuru kituo cha huduma za sheria kwa kuwapelekea elimu hiyo na kuishauri serikali kuangalia uwezekano wa kufuta adhabu ya kifo.
Ambao kwamba wako katika vijiji vya Tumbatu huwa wanakosa mambo mengi sana na wanakosa fursa nyingi sana za kupata elimu kama hizi. Pia ningekuwa na wito tu kwamba serikali izidishe mkono wake kutoa elimu kama hizi, kwa sababu wanaohukumiwa katika makosa ya kunyongwa pengine hayana uhakika au hayana udhibiti ambao kwamba huyu ahukumiwe kutokana na.
Haijawahi kutokezea maadhimisho makubwa kama haya kuja kuadhimishwa katika kisiwa chetu hichi. Kwa hiyo leo mimi nimefarijika na nimefarijika mno, na labda nichukue fursa hii kuwapongeza tu wafanyakazi wa Kituo cha Huduma za Sheria, mkurugenzi na maprofesa wote kwa kutuletea jambo hili adhimu katika kisiwa chetu hichi cha Tumbatu.
Nikiripoti mimi ni Hamisi Mohamed, ZBC.